Maadhimisho ya Simba Day kata ya Kasanda wilaya ya Kakonko, ambapo majira ya saa 8 mchana mashabiki wa Simba walimpokea kwa shangwe mgeni rasmi katika hafla hiyo, ndugu Ndaki Stefano Muhuli ambaye pia ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kakonko, na moja kwa moja walielekea katika eneo la ujenzi wa kizimba hicho ambapo mheshimiwa mgeni rasmi alikata utepe pamoja na kuweka jiwe la msingi katika ujenzi wa kizimba hicho.
Simba oye! Simba safi! Safi! Ubaya! Ubaya! Tuendeni kule.
Mara baada ya kuweka jiwe la msingi, mgeni rasmi alielekea katika ukumbi ulioandaliwa kuadhimisha sherehe za Simba Day katika kata ya Kasanda. Akiwa ukumbini hapo, mgeni rasmi alipokea risala ya mashabiki wa Simba iliyosomwa kwake na mtendaji wa kata ya Kasanda.
Ndugu mgeni rasmi, walioko mbele yako ni wanachama watarajiwa wa klabu ya Simba tawi la Kasanda. Ndugu mgeni rasmi, wazo la kuanzisha tawi la klabu ya Simba kata ya Kasanda lilikuja baada ya wakereketwa wa klabu ya Simba kukubaliana kuanzisha tawi katika kata yetu kwa lengo la kuimarisha na kuhamasisha watu kujiunga na klabu ya Simba. Ndugu mgeni rasmi, tunachukua nafasi hii kukushukuru wewe kwa kukubali mwaliko wetu. Pamoja na hayo, ndugu mgeni rasmi, tunaendelea na ujenzi wa jiwe la msingi kupitia nguvu ya hisani ya wakereketwa na mashabiki wa klabu ya Simba. Mwisho tunakutakia safari njema ya kurudi na kuendelea na ujenzi wa taifa. Ubaya Ubaya! Simba umoja! Naomba kuwasilisha.
Akijibu risala hiyo, mgeni rasmi alikubali ombi la mashabiki hao kusaidiwa usafiri kwa ajili ya kwenda mkoani Kigoma kushangilia timu yao itakapokuja kucheza na timu ya Mashujaa ya mkoa wa Kigoma. Aidha, mheshimiwa mgeni rasmi alitumia nafasi hiyo kuwaasa mashabiki hao kujitokeza kwa wingi katika mapokezi ya Katibu Mkuu wa CCM, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mbio za Mwenge wa Uhuru pamoja na kushiriki ipasavyo katika zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa na kuchagua viongozi bora na sio bora viongozi.
Ndugu zangu, leo ni sherehe, hatuna mengi ya kuongea. Tunataka tuwahi tukae kwenye runinga tuangalie kikosi kinachotambulishwa leo. La kwanza, naomba niwashukuru sana wanasimba wa mahala hapa kwa jambo hili mliolifanya, ni jambo la kihistoria kwa Kasanda. Tangia imetengenezwa Kasanda au imeumbwa na Mwenyezi Mungu, nafikiri ndio mara ya kwanza kuwa na tawi la Simba, lakini mara ya kwanza kuwa na wanachama na washabiki wa Simba wamehamasika kiasi hiki. Mungu awabariki sana na hongereni sana. Lakini pia mwenyekiti wa kijiji amesema tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hamasa hii twende tukachagua viongozi wetu, tusiache kwenda kuchagua. Sawa jamani? Hamasa hii twende tukachagua viongozi bora na si bora viongozi. Sawa jamani? Hilo mlizingatie. Lakini la pili ambao nasema tarehe 6 tuna ugeni wa katibu wa Chama cha Mapinduzi Taifa Dr. Nchimbi. Ninatamani kwa vibe hili likija na nguo zetu za Simba hivi, akiwaona anaweza akatamani akaachia jezi zingine kijiji kizima. Lakini tarehe 11 tuna mtoto wa nyumbani, Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Mpango atakuwa pale Kakonko, atafanya mkutano, atakuwa miradi ya maendeleo. Baada hapo atafanya mkutano tarehe 11. Hivi hivi wana Simba waleteni na jezi zao, sawa jamani? Yeah. Waje na vibe zao, washangilie, wafurahi, sawa jamani? Simba ni nguvu moja. Msikose ombi lenu la basi kwa ajili ya kwenda kwenye mechi ya Simba atakapokuja Kigoma limekubaliwa.
Hafla hiyo pia ilihudhuriwa na katibu tawala wa wilaya ya Kakonko ndugu Maulid Mtulia ambaye pia ni mjumbe wa Baraza la Michezo Tanzania BMT.
Kwa hiyo tunaombeni sana tarehe 6, tarehe 11 kwenda kumpokea makamu wa rais na tarehe 21 kwa ajili ya mwenge na mkesha wa mwenge. Simba! Simba! Ubaya! Ubaya! Lakini naambiwa kama kawaida yetu wana Simba tumetoa mchango wa damu. Kwa hiyo tunawapongeza sana wale wote waliotoa michango ya damu, lakini mwakani mwenyekiti, tufanye jambo kubwa kuliko hili. Lazima Simba tuonyeshe nguvu zetu. Simba! Simba! Haya!
Dogo vipi, unaniambiaje?
Katika uzinduzi wa tawi lenu.
Hii sherehe ya Simba Day ni nzuri, tumefurahia. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kufika kwenye hii sherehe ya Simba Day.
Mimi kwa jina naitwa David Thomas. Kabisa ninavyoona tumejiandaa hapa vizuri na tuko tayari kwa ushindi hapa, tuko vizuri, tunajitoa kama mnavyoona watu hapa wanaenjoy, wanafurahi. Kwa kweli Simba nguvu moja na imani tutashinda.
Habari yako mheshimiwa?
Salama, habari gani?
Unazungumziaje timu yako ya mwaka huu?
Mwaka huu timu yangu kali sana.
Kuna hii kauli hii wanasema sema ubaya ubwela, inamaanisha nini?
Ubaya ubwela, maana yake ni kwamba kilichokuwa mwaka jana sio cha mwaka huu.
Umejiandaa vipi na mechi ya tarehe 8?
Tarehe 8 tuko vizuri, tumejipanga.
Timu yako unaionaje hadi sasa?
Timu yangu iko vizuri, ni timu ya vijana. Iko vizuri, tumejipanga.
Mipango yenu ni ipi?
Mipango yetu tunataka tufanye maendeleo kwa kutumia tawi letu, pia tunataka timu yetu isonge mbele.